Lina kama Lina.
Yes, shabiki pekee niliyekuja Ruangwa, wengine achana na machawa.
Bwana we. Shabiki pekee?
Shabiki pekee niliyelipa nauli yangu, niliyelipa chumba changu, hoteli yangu, nikaja Ruangwa. Achana na machawa waliosubiria wapewe gari ya bure. Mimi nimekuja kwa nauli yangu, kwa everything on my own.
Najiuliza hivi X Factor ni muhimu kuliko mchezo wa leo? Mbona mashabiki wengi siwaoni?
Yes, na mimi ndo kitu ambacho nashangaa, yani wameipa priority X Factor. Sometimes nasema in case leo mchezo tukapata mchezo mgumu sana itakuwaje? X Factor atazungumziwa sana kuliko mchezo wa leo au itakuwaje? Isije yakawa ya Azam. Azam kasha draw. Pamoja na kusajili kota, I'm just wondering why Azam apigagi hatua. Amesajili, ameacha wachezaji wazuri wakina Jephte Kitambala. Yes, but unfortunately enough leo anakuja kupata mchezo mgumu wote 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 mechi. I'm just wondering. So let's wait. Me, I'm hoping leo mechi it will be nice and I hope tushinde kwa sababu tumelipa vya nauli zetu and then we come here, we be scored, kitakuwa ni kitu cha ajabu sana. Yeah, I hope we are going to win and the squad of Young Africans is perfect good.
Sawa Lina. Ehe, upande sasa wa X Factor. Wewe unafikiri atakuwa nani mpaka sasa? Wengi wamemtaja Mabura, wengine wamemtaja Feitoto, wengine wamemtaja Aziz Ki. Unafikiri ipi itashtua zaidi kati ya hizo tatu kama mmojawapo yupo hapa?
Unfortunately enough, for me ambayo inaweza ikashutua, itashutua ya Feisal. Inaweza ikashutua kidogo kwa sababu ni mtu ambaye ametupa kashikashi, hata kuondoka kwake Yanga it was not good, hakuwa na historia nzuri. So the moment here he is coming back it will be a history, it will be announceable, yani kila mtu ataiongelea, lakini for the time Aziz Ki haitoshtua sana. Kwa sababu gani? Aziz Ki tunamuona, ukiachana na kumuona kila siku we see him kwenye TV, watu wa mkoani wanamuona. Kwa hiyo haitoshtua sana kivile, kwa sababu ilishtua kipindi kile ambapo Aziz Ki we registered him usiku wa manane, it was almost kama saa 6 usiku, so ndo kitu ambacho kilitushtua. Kwa hii X Factor ikiwa ni yeye haitoshtua kwa kweli.
Mbona inachelewa sana? Saa 10 imekuwa sasa hizi saa 1 naelekea saa 2.
Saa 2 inaelekea saa 3 and sasa hapo wanatuvuruga. Eza tutaangalia mpira, tutaangalia X Factor. Maana mpira unaanza saa 3. Hatujui X Factor unaitambulisha saa 2, saa 3. I don't know what's exactly time.
Watu wanaoji imekwama nini?
Imekuwa wewe unanitafutia uchokozi na Yanga.
Tamasha limeingia mchanga.
Ah, unanitafutia uchokozi na Yanga bwana. Oh, Cosmo mimi sitaki bwana. Nisije nikaachwa.
Hapo tuna gesi.
We are guessing, but in your guessing usiniwekee upande wangu ukanililei sana.
Maanake saa 10 sasa saa 1 Lina.
Ile saa 1, yes.
Ndio tuzungumzie sasa mchezo huu dhidi ya Namungo.
And
Mara ya mwisho tuliona mechi tough sana katika dimba hili. Mmejipangeje kama mashabiki kupokea mchezo huu, lakini pia changamoto naweza kusema pia challenge mpya ambayo inakwenda kuonekana leo, pia wachezaji wengi mmeingiza maingizo mapya.
yeah, and what I tell you, we have never have a simple match wa Ruangwa. Hatujawahi kuwa na mechi rahisi sana. We normally get results, but the results yani ni ile unakuta dakika za jioni either au kipindi cha pili mwishoni we are scoring two goals or one goal. So sitegemei mchezo mwepesi and seeing the squad as some amendation na kocha ni mpya, still ni hatuna advantage kwa sababu tuko ugenini. Ingekuwa uwanja wa nyumbani ingetupa favors a little, but we are not at home. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha we can have a tough match, but all in all, I hope our team is gonna win.
Makocha wengi sana wakija Bongo huwa wanalalamika viwanja vya mikoani.
Yeah, yani viwanja vya mkoani starting from let's say Yanga, if we could be, yani ndo tuna struggle. Unaona Yanga wamepanda ndege wakashuka I don't know where the wakashuka ndo wakachukua gari. In case ingekuwa yani Yanga hatuna uwezo huo wa kupanda ndege, let's say Yanga ina travel from Dar es Salaam to Namungo kwa basi, tungekuwa tunaongea vitu vingine kwa sababu we have met a lot of things here while we are traveling. The conditions of the road hazikuwa nzuri. Kwa hiyo Mimi nashukuru kwamba klabu yetu now we are in another levels. Kwa hiyo na hicho kitawaondolea fatigue wachezaji, watatupa mchezo mzuri sana.
Unafikiri kuna pressure yoyote hasa mnapoanza ligi, lakini pia sio kuanza tu, mko ugenini, tumewashuhudia Azam sare, tumewashuhudia Dodoma pamoja na Pamba sare, tumewashuhudia Singida ikashinda nyumbani kwake, Mbeya City kapigwa nyumbani.
Yes, yani sasa hivi naona mwaka msimu huu inaweza ikawa mechi na kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha msimu unauona kabisa huu msimu unaenda kuwa mgumu, ukianzia kwenye mazingira ya sisi washabiki, you are seeing yani viingilio vya ukataji wa tiketi sasa hivi is random struggle, yani TFF hawakutu inform that tiketi zitakuwa kuna some amendation. Aidha wange huo muda ambao tulikuwa likizo wangeanza kutupa somo huo muda, wanakuja kukushtukizia mechi ya Zanzibar kwamba tiketi zimebadilika, tutumie ni kadi. Yani wote heck wote nonsense ambayo wameifanya. Huo muda ambao tulikuwa likizo bora wangeutumia kutuelekeza kwamba inabidi tiketi zikatwe hivi, zifanywe hivi, angalau tungekuwa tunajitahidi. Wengi wanakuja wanalalamika, people they won't be watching their teams while they are playing kwa sababu ya hicho kitu. And the second ones, sasa hivi kuna video support. Video support ambayo inakusaidia hata ukifanya tukio ambalo is random in the pitch. Lazima video support. Labda refa ukatae kwenda kuangalia.
Kuangalia.
Ehe, lakini ukienda kuangalia you will see the exactly kwamba hii timu inabidi niipe, inastahili, hii haistahili. Kwa hiyo yeah, za marefari zitapungua in case apokee kibasha akatae kwenda kuangalia hiyo video.
Kwa hiyo kelele zitapungua, unaona zile za marefari.
Na ukikataa unaonekana dhahiri shahiri kwamba wewe tayari ushakula kibasha. Kwa hiyo ndio maana nasema ligi itakuwa ni ngumu, itakuwa na some tough issues. Kwa hiyo tujipange, hatutakuwa na msimu mwepesi sana. Yeah.
Kwa hiyo leo uko tayari kupokea matokeo yoyote yale?
Siko tayari kupokea matokeo yoyote, niko tayari kupokea matokeo ya ushindi. Mimi siwezi kutoka hapa ninarudi da wanatuzomea hao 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 hao.
Kuna matokeo matatu.
Unachanganya masters zangu, unachanganya CV zangu. I have traveled na nilikuwa of course nilikuwa sitaki kukuambia nani course. Mimi nimeona mazingira yalivyokuwa magumu ya barabarani, nimechukua na nili private jet yangu ikanishusha. Mimi nilikuwa sitaki kusema, lakini sasa yani naona nikikaa nalo rohoni sasa wewe niliona ni mazingira ni magumu ya barabarani.
Uliona mazingira magumu? Yeah. Kuja kutoka Dar es Salaam kuja Ruangwa.
Nikaamua ni until here Ruangwa. Kwa hiyo nikachukua private jet ndo ikanileta mpaka nilikuwa sitaki kusema, lakini
Lina umejipata.
yani nimejikuta tu, yani nisamehe, yani nimejikuta nasema ndio mbele ya Yanga sasa.
Unasema haya ndo matumizi ya pesa mbele ya Yanga. Alafu kuna watu ambao wanahitaji usafiri.
Wanataka wasafirishwe machawa sasa. Machawa utawajua, waliokuwa wanategemea wasafirishwe hawajaja kwenye mechi, ambao walikuwa hawategemea kusafirishwa wamekuja kwenye mechi. Hapo uta view, uta calculate, utaweka munzani, wakina nani wanasafirishwa, wakina nani hawasafirishwi.
Waliopanga Kwa hiyo nyinyi mliojipangia safari kwa pesa zenu mmefika.
Tumefika. Ambao hawajajipangia hawajafika.
Walikuwa wana ajenda yao maalum.
Ehe, wana ajenda yao maalum.
Bwana tuishie hapo Lina. Mimi nikutakie kila la mambo mengi.
Yasije yakawa mambo mengi, watanipiga mawe.
Naomba. Uzuri ukweli lazima usemwe. Kama ni ukweli.
Usemwe mimi ni nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, you know me well.
Uzuri nyinyi mnajuana pia. Kama kweli ipo ipo.
Ipo ipo, haipo.
Kama haipo. Shukrani sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.